Kwa hiyo ndo hivyo nilivyokuelezea, yaani hayo ndo nayoyapitia. Kiukweli nachoka sana, nimejitahidi kadri niwezavyo, lakini ndo hivyo, sina namna, nitafanyaje mimi?
Oh, usijali dadangu, mi naamini kila kitu kitakuwa sawa, kwa sababu kwenye haya maisha changamoto huwa zinakuja kwa ajili ya kumuimarisha mtu. Alafu pia ukimwona Mungu anakupa changamoto, hujua anataka iwe kama ibada kwako ya kumtumania yeye, ni kipimo tu cha imani. So ukimwamini sana Mungu, haya yote yatakwisha, yatakwisha, kila kitu kitakuwa sawa, na mume wako iko siku atakuelewa.
Hivi uzembe utaacha lini? Maana unaonekana kwenye kazi ni mzembe sana. Yaani naona kila siku tunakuwa tunazungumza jambo moja tu, yaani wewe shindwa kujiongeza kabisa yani. Wewe mimi nimekwambia kabisa ile figo yake ni muhimu kuliko kitu chochote. Haya, ulivyotoa vile unajua kama umeharibu kabisa. Siku nyingine sitaki kitu kijirudie. Nakwambia sitaki kabisa kitu kijirudie kabisa. Nadhani tushaelewana kabisa. Sawa. Sawa bosi, nakuahidi sitokaa nikosee tena. Yaani arondi ilikuwa ni mistake tu. Nadhani unajua mara kwa mara huwaga napatiaga na nafanya kitu kizuri kama mnavyohitaji. Lakini mgonjwa sasa hivi alikuwa na purukushani kubwa sana mpaka kufika hii hatua. Tulikuwa tunajua kabisa tutamwahi, lakini kuna vitu viliingiliana mpaka tukashindwa kufanya hivyo. Kwa naomba tusamehe sana. Next time hatutaweza kurudia tena hilo kosa. So, vifaa vingine vyote vipo kwenye ile naniliu kama kawaida. Kwa tuna swala tu moja ambalo tunalimalizia hapa. Very soon kila kitu kitakuwa sawa. Nakutegemea katika hili na na imani hutoniangusha tena kwa mara ya pili. So, fanya kazi vizuri. Kiukweli mimi nachoka Niki. Nachoka. Yaani hata sielewi nifanyeje. Yaani mpaka muda mwingine nafikiria ni bora hata niende tu kwa mganga nikubaliane na masharti yake aliyoniambia. Pengine labda naweza kae kanisaidia. Labda nikajaribu, japokuwa naogopa. Niki naogopa mno. Sawa kama ulivyoniambia. Mi Mungu namtegemea sana na namuomba sana. Sawa kwenye mitihani anayonipa, basi anipunguzie hata kidogo. Naumia na nateseka eti. Sina msaada hapa nilipo.
Sasa sikia dadangu, kwa kitu kimoja hapa ndani kuna kila kitu, kuna vifaa vya kupika hapa mbalimbali, japokuwa ndo hivyo kama nyanya na nini ziko kwenye ndio pale zinaharibika vingine, kwa utaangalia vifaa vitu vizuri ambapo vinafaa, na pale mezani pale kuna kama 3,000 si 2,000 ile, utaenda kuangalia na vitu vidogo baadhi baadhi, utapika kwanza hapo ule. Mimi ngoja kwanza niwahi shule kidogo. Hapa inabidi nikimbie kwanza shule, kuna mtihani leo, inabidi niende nikafanye mtihani. Kuwa na amani, hapa ni kwangu, hamna mtu mwingine yote anaweza kukugasi, nipo mimi mwenyewe. Na maisha ya kisela kama unavyoona, geto liko chafu chafu, baya baya, vumilia, tutafanyaje? Lakini mimi ngoja kwanza niende shule chap, nikimaliza kufanya mtihani leo siwezi nikatege, niko poa siku ya kawaida nikitege, lakini ngoja niende nikamalizie mtihani, nikishamaliza mtihani nikirudi kila kitu kitakuwa sawa. Tufanye taratibu za kukupeleka nyumbani kwako, sawa?
Sawa, nitashukuru sana. Kiukweli ni mwanaume fulani hivi ambaye unajali sana. Asante kwa hilo. Na nakuahidi sitakuangusha. Nakusubiria na kutakia kila la heri na kuombea ufanyikie kwa hilo. Mimi nipo hapa nakusubiria. Shoga yangu, hivi unaweza kuamini kama nimekutana na mwalimu Koroboi uso kwa uso hivi? Wewe acha tu shoga yangu. He, ikawaje? Maya kwanza nicheke. Nilitimua mbio hizo. He, sijui kama nilikuwa na mbio kiasi kile. Yaani nilikimbia over unavyosema sijui, yani sijui semaje. Yaani over SGR. Nilikimbia. Yule baba kwanza alikuwa amefura. So amemfunda juu hivi. Na kile kipara chake kinawaka juu hivi. Jua linapiga basi linakisi kwenye macho yangu. Naona kabisa. Akasema huyu ataniua huyu. Huyu mzee hataniua. Na ukizingatia mimi ndo nimekuwa sababu ya kumsababishia yeye afukuzwe shule. Wewe, yule mzee angenifanya kitu kibaya sana. We acha, nilitimua mbio kama sina akili nzuri. Kana kuona vile shoga yangu ulivyokuwa nakimbia vile, mguu kisigino kimegusa utosini.
Unalibeba kule ingekuwa na si kukukamata yule. Ombe kwa kuna watu mkiwa wawili.
Madam Ange, sijategemea kukuona mitaa hii. Vipi, umepajuaje mitaa kwetu?
Niki bwana, kwa taarifa yako, kama kuna kitu ambacho kwa ukijui, mimi hakuna sehemu yoyote kwenye hii dunia ambayo sipajui. Kila kona ya dunia naijua. Kwa hiyo so hawezi ni wakasema mimi nisikujue, labda au mfanyakazi wa kwetu kabisa alafu mimi sikugundue. Huo ni uongo bwana. Mimi napajua sana hapa.
Oh, basi nimefurahi sana kujua hilo. Basi na nimefurahi pia kututembelea mitaa kwetu huko aisee. Vipi? Mbona naona uko hai hai, karibu nyumbani basi twende hata ukapata hata maji kidogo, hata ukapata hata ka juice nini. Karibu.
Alafu pia na ubuyu. Hivi unajua bwana wako huyo kibwana chako kisichokuwa kina hela hicho anachokililia kila siku kimaskini jeuri. Mpaka sasa hivi kijaingia shuleni. Na kinajua kabisa leo ni siku ya mtihani. Sijui ndio hivyo hajalipa hela ada, sijui ni nini, sijui ana shida gani mpaka sasa hivi. Ungeacha tu.
Zamwamwa mapenzi, zamwamwa.
Hapana Niki. Ila nilikuwa na jambo moja la muhimu sana ndio maana likanileta mpaka huko mitaa kwenu. Na nina haraka kidogo, so sitoweza kunywa huko kama ilivyosema kukaribia nyumbani kwenu. I think kama siku nyingine tena naweza nikaja na nikajumuika na nyie vizuri zaidi. So sasa hivi niko naomba tupande kwenye gari, kuna sehemu nataka nikupeleke ambayo ni muhimu sana.
Okay, haina shida basi dadangu. Kwa kuwa wewe ndio umesema na umeamua wewe, sasa mimi ni nani? Okay, let's go, twende. Na naamini kila kitu kitakuwa kiko sawa, si ndio?
Zamwamwa